Mheshimiwa Makamu wa Rais, wananchi wenzangu wa Ushetu, sisi katika sekta ya madini kila mmoja anatambua ni jinsi gani tulikuwa katika changamoto kubwa ya rasilimali yetu ya madini ilivyokuwa tukiisimamia, lakini usimamizi haukuwa sawasawa kwa sababu wawekezaji wengi wametuibia sana, walitunyonya sana katika sekta yetu ya madini. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwanzo tu wa awamu ya tano ambapo wewe na Mheshimiwa wetu Rais wetu John Pombe Magufuli mmeisimamia vyema na mmekuwa mkitutuma kusimamia vyema sekta hii ya madini kuhakikisha kwamba inaongeza mchango katika uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwaka 2010 palikuwa na sheria ya madini, na tulipoanza kuisimamia, wewe na Mheshimiwa Rais mliona sheria hii haitupeleki kunakostahili, ndipo mliamua kuileta na kuifanyia mabadiliko, na sisi wabunge akiwepo mbunge mwenzetu Kwandikwa hapa, sheria ilipokuja bungeni tulisimamia vilivyo na tukaibadilisha na kuhakikisha sasa sheria hii inasimamia vyema madini yetu na kuhakikisha kwamba yanaweza kuingiza mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa faida ya wananchi walioko hapa, mambo makubwa tuliyoyatizama katika sheria ile yalikuwa ni manne. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba umiliki wa madini yote, sisi kama serikali ya Tanzania tunaweza kupata share katika uwekezaji wa madini, na ndio maana tukaweka kipengele cha asilimia 16 cha migodi yote inayoanzishwa hapa nchini na ile ambayo tayari ipo hapa nchini, asilimia 16 bila kuhoji inakuwa ni sehemu ya share ambazo zinamilikiwa na nchi yetu au serikali yetu. Si hivyo tu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sheria ile iliangalia ni namna gani serikali itaweza kupata mapato kutoka kwenye sekta madini, na ndipo tulipoamua kupandisha ile kodi ya mrabaha, yani royalty, kutoka asilimia 4 na asilimia 5 kwa madini ya metaliki na madini ya vito kwenda asilimia 6, kuhakikisha kwamba kila anayechimba atachimba madini yake kabla hajayauza asilimia 6 inakuwa ni sehemu ya serikali tunaichukua. Lakini vile vile kwa madini ujenzi na madini ya viwanda tunachaji asilimia 3. Vile vile, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sehemu ya tatu ya sheria ile ilikuwa ni kuhakikisha Mtanzania anauza, anaajiriwa, anafanya kazi kwenye miradi ya migodi inayoanzishwa Tanzania, na ndipo tukaweka kipengele cha local content, yani kwamba kila Mtanzania aweze kuneemeka na kupata ajira katika migodi ile. Kipengele hicho kimetusaidia sana. Sasa hivi Watanzania wataajiriwa katika migodi hiyo na Watanzania wataweza kufanya biashara katika migodi hiyo. Hapo zamani wawekezaji walikuwa wanakuja na nguo zao, wanakuja na chakula chao, wanakuja na wafanyabiashara na wafanyakazi wao, lakini kwa kipengele hiki kinaondoa hiyo hali na kufanya Mtanzania au kijana wa Kitanzania aweze kupata ajira kwenye migodi yote inayoanzishwa hapa nchini. Sehemu ya nne, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ilikuwa ni sehemu ya corporate social responsibility, yaani kwamba migodi yote inayoanzishwa Tanzania ni lazima ichangie katika jamii inayozunguka maeneo ya wachimbaji ya migodi. Nasema hayo Mheshimiwa Makamu wa Rais kuwakumbusha na kuwatambulisha Watanzania kwamba tulichokifanya ilikuwa ni kwa manufaa ya Watanzania wote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa Ushetu ni sehemu ya mkoa wa Kahama kimadini, lakini hapa Ushetu ni sehemu ya mkoa wa Shinyanga. Mkoa wa Shinyanga na Kahama tumetenganisha, kwa maana ya mkoa wa Shinyanga na maeneo ya Kishapu kule ni upande mwingine ambapo kule kuna almasi na madini ya dhahabu kiasi, lakini kwa Kahama na hapa Ushetu kuna maeneo mengi yana dhahabu kwa wingi. Eneo letu la Ushetu kuna eneo moja inaitwa Mwabomba, kuna wachimbaji wadogo. Tumeshirikiana sana na mbunge mwenzangu Mheshimiwa Kwandikwa, alikuwa akinielezea kuhusu changamoto za Mwabomba. Nikuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mwabomba tunakwenda kuisimamia kuhakikisha wachimbaji wadogo watapata eneo la kuchimba, lakini kuna wawekezaji wanataka kuwekeza pale, lakini tulikuwa tunaona wanasuasua, wanafanya utafiti kwa muda mrefu bila kuwekeza, na tumetoa tangazo kwa wawekezaji wote wanaofanya tafiti na wameshika maeneo makubwa hawayafanyii kazi, tunakwenda kuwanyang'anya. Lakini vile vile mwekezaji ambaye tumempa leseni ya uchimbaji na hachimbi, leseni hizo na zenyewe tunakwenda kuzifuta na tunahakikisha tunawapa wachimbaji wadogo, wakiwepo wachimbaji wa Ushetu wataneemeka na uchimbaji mdogo mdogo wa dhahabu.
Haya tunakwenda kuyatekeleza bila kusita, na tunahakikisha kwamba Ushetu sasa itakuwa ni sehemu ya uchimbaji.